Lugalo oe! Wasichana safi! Don't touch oe! Asante. Kwanza kabisa ni shukuru Helena Foundation pamoja na timu nzima ambayo leo imeweza kunikaribisha hapa, lakini niweze kutumia fursa hii pia kuwashukuru sana kwa kazi kubwa wanayoifanya kwenye jamii, hususani kwenye jamii ambayo ni nyinyi hapa. Helena Foundation, hongereni sana. Ninasisimka kwa sababu hawa ndio watakaja kuchukua nafasi zetu za kesho. Kwa hiyo kama hatutawaandaa vema, ina maana tutaandaa kizazi ambacho kimsingi hakitakuwa ni faida kwa jamii ambayo inaendelea. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pia nimshukuru Miss Tourism 2020 Iringa, ambaye actually she is very beautiful. Mimi naitwa Mwalimu Merisina Ngowi, ni mwalimu kama walimu wengine wanaowafundisha hapa, right? Lakini formerly nilikuwa Iringa Girls, but now I'm just working as cultural officer of Iringa Municipal. Okay? Na apart from that, mimi ni balozi wa hiari wa kupambana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto, mabinti, wavulana, lakini vile vile wanawake kupitia kampeni yangu inaitwa Don't Touch. Don't Touch. Don't Touch. Kwangu ni kwangu, sio kwa. Don't touch. Wasichana oe. Lakini leo Helena Foundation imenipa mimi room ya kuweza kuongea na mabinti kama mabinti. Mko tayari kunisikiliza eh? Sasa Miss Tourism amesema hapa kwamba ni lazima uishi ndani ya malengo. Sio uishi tu ili mradi unaishi leo kumeamka kesho kumekucha. No. Lazima uishi ndani ya malengo. Na ametupa malengo ya aina tatu, si ndio eh? Lakini Helena Foundation ametupa hayo malengo katika varieties of disciplines. Sawa sawa. Ametuambia kuna wengine wanataka kuwa madaktari, that's your ambition. Hilo ndio lengo lako. Mwingine anataka kuwa rais. I'm so impressed with the person who said that she wants to be a president. And I'm just praying for her to be a president. It's very possible, right? Yes. It's very possible to be a president, to get a woman who is president, right? Yes. Wasichana oe. Sasa haya malengo haya yaliyotajwa hapa mbele na mlioyataja nyinyi na mengine yote ambayo hatujayataja, kuna ugumu wake kuyafikia kama wasichana. Sawa sawa. Yapo magumu ambayo tunapitia ambayo hata mimi mama yenu, mimi dada yenu, hawa mnaoona hapa mbele, sio kwamba walikuwa hapa hewani hawakuyapitia. Sawa sawa. Tuna tatizo kubwa sana la mimba za utotoni. Hello? Yes. Hello? Yes. Hili tatizo limekuwa ni shida kwa baadhi ya wasichana, kitu ambacho kinawapelekea wao wanashindwa kufikia ndoto zao. Sawa sawa, mabinti wazuri? Sasa mimi leo nataka niwafundishe mbinu. Sawa sawa eh? Namna ya kujikinga na mimba za utotoni. Nani yuko tayari kujua njia za kuweza kujikinga na mimba za utotoni? Just wave your hand. Hello? Yes. Lugalo oe. Ili uweze kufikia malengo lazima uzijue hizi mbinu za kupambana na wale maharamia. Mimi nawaga nawaitaga maharamia. Nawaita nini? Maharamia. Lazima usimame kidete upambane na hawa maharamia. And how are you going to fight with them? Here are the ways, right? Yes. Kitu cha kwanza utambue kwamba wewe ni mrembo. You are pretty. Sawa sawa? Yes. Utambue wewe you are pretty. Hebu mgeukie mwenzio mwambie you are so beautiful. Lazima ujue kwamba wewe ni mzuri. Kitendo cha kujua wewe ni mzuri, utawakataa hao wachafuzi wote walioko hapa chini.
Maharamia wote utatupa pembeni, tupa kule. Kwa sababu you are beautiful. Kwa sababu nini ni jamani? Wewe uzuri wako haupaswi kutumika na mvulana yeyote aliyoko hapa shuleni. Kutumika na bodaboda, dereva wa haisi na vijana masharobaro fulani ambao hawana hata kazi. Kutumika na mwalimu aliyoko hapa shuleni au shule nyingine. Nani ananielewa? Punga mkono namna hii kama unanielewa. Nadhani kule hawanielewi. Hamnielewi eti? Nyinyi kipande hicho hamnielewi? Yaani uzuri wako haufanani na kutumika na mvulana au mwanaume yeyote mwenye pesa anazodhani ana pesa kwa sasa. Uzuri wako ni una thamani kuliko chochote kilicho mbele yako kwa sasa. Hello. Hello. Wasichana oye. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza la kujikinga na mimba za utotoni. Tambua you are beautiful. That's all.